Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, leo hikma Sheikh Sharawi rahmatullah alayh. Anasema Sheikh Sharawi, kana rasul sallallahu alayhi wasallam aktharu nnasi hamman wa ma'a dhalik kana aktharuhum tabassuman. Sheikh Sharawi Allah yarhamu anasema kana rasul sallallahu alayhi wasallam aktharu nnasi hamman wa ma'a dhalik kana aktharuhum tabassuman. Bimaana maneno haya, kana rasul sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aktharu nnasi hamman, ni mtu mwenye kushughulishwa na mambo mengi kuliko watu wote. Aktharu nnas, kuliko watu wote, kuliko watu wengi. Alikuwa hamman, ana humum, mambo mengi sana alikuwa mazito kwake, alikuwa akijihangaisha na kujitaabisha tokea alipoambiwa sasa hivi, ya ayuhal mudaththir qum faandhir, inuka uwape watu indhar, wasta bima tu'mar wa'arid anil jahilin. Anza sasa kazi. Akasema sasa hakuna kulala. Ikawa anajihangaisha sana, na Mwenyezi Mungu akampanua kifua chake, alam nashrah laka sadrak, hatujakupanua kifua chako, wada'na anka wizrak, na tukakutua mzigo mzito uliokuwa nao, alladhi anqadha dhahrak, uliotia uzito mgongoni mwako. Na mara nyingi Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anampoza moyo na kumliwaza na kumwambia wama alaika alla yazakka, si juu yako ya Muhammad. Manake alikuwa anataka kila mtu awe mu'min, kila mtu aingie katika dini. Alikuwa anaona uchungu, anasikitika masikitiko makubwa kwamba watu hawataki kuamini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijitahidi kila njia, na Mwenyezi Mungu anaambia la'allaka baqi'un nafsaka alla yakunu mu'minin, muhliku nafsaka, unajihilikisha, unajihangaisha sana. Alikuwa akthar nasi hamman, akibeba humum, akibeba mazonge ya watu kwake. Na ndio akasema Mwenyezi Mungu, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum, azizun alayhi, yanamshughulisha sana muanaa, shida na tabu na dhiki mliokuwa nayo nyinyi, anamshughulisha sana. Harisun alaykum, anachukua hima sana juu yenu nyinyi. Bilmuminina, kwa waumini, rauf rahim, mwingi wa rafa, mwingi wa pole na mwingi wa rehma. La'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin, na unajishughulisha, unajiangamiza nafsi yako kwamba wao hawajawa waumini. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyosema. Na katika aya nyingine, walau shaa Allahu ma ashraku, angelitaka Mwenyezi Mungu asingelimshirikisha Mola. Wama ja'alnaka alaihim hafidha wama anta alaihim biwakil, hatujakujalia wewe ndio ubebe kwamba wewe ndio masuul nao. Naam, Mwenyezi Mungu hataki kukuhangaisha hivyo. Naam, kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anampoza moyo katika aya nyingi nyingi. Fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim, huko tunawafuata na kuhangaika, wanataka kila mmoja aingie katika dini hii. Lam yu'minu bihadha alhadithi asafa, kama atakuamini yazao. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akimpoza moyo kwa sababu anamjua mtume wake moyo mkubwa nao. Hii ni kudwa kwetu sisi kutuonyesha namna gani mu'min awe anapendelea wenzio wote wawe kama yeye. Naam, wawe wema wote. Allah Subhanahu wa Ta'ala anampoza moyo kwa sababu ili aweze kuwa na subra zaidi na kustahamili yale yote yalikuwa akifanyiwa na Makureishi na waadui waliokuwa nao. Hata hivyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juu ya shida zote hizi, Allah anasema wa maa dhalik, najua yote haya, kana aktharuhum tabassuma, alikuwa mwenye kutabasam sana kuliko wengi wao. Alikuwa yeye ndio mwenye kutabasam na kuonesha furaha, jua kwamba hayo mazito yote aliyobeba katika moyo wake. Kana aktharuhum, alikuwa yeye ni zaidi kuliko watu umma wake. Tabassum, akitabasam akiwa na furaha. Hajasema dhahikan, dhahki hii na dhahka tumitu alqalb, wakati mwingine kucheka sana kunaua moyo, unakuwa hauna imani. Tabassum kiasi, furaha ya kiasi. Naam, hivi ndivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyo katika sifa zake, katika tabia zake, juu ya mzigo aliokuwa nao wa humumu wa umma mzima mpaka qiyam saa. Lakini hata hivyo, wamaa dhalika kana aktharuhum tabassuman, alikuwa mwenye kutabasam, mwenye kuonesha furaha, alikuwa haoneshi dhiki alikuwa nayo kabisa, kwa sababu imani hii na utume aliopewa jukumu unamtaka awe mtu kama vile, asionyeshe kukasirika na kila mara kuwa katika huzuni na dhiki tu, la abadan. Uislamu hautaki hivyo. Uislamu unamtaka mtu awe na furahi kwa kiasi cha kufurahi, kwa sababu ile imani yake ambayo itamfikisha kwenye radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala, ndizo zitamjalia awe na furaha katika moyo. Akifikiria akhera kila mara, basi atakuwa na furaha. Basi ajipinde na kujitahidi katika kufanya ibada, na awe na husni dhanni billah, dhana njema juu ya Allah kwamba Allah Ghafur Rahim, na Mwenyezi Mungu kwamba atampokea. Muhimu kwamba awe na ikhlas na awache maasi, aendelee katika taa kwa wingi, halafu humumu mwenyewe zitapungua, taabu, dhiki, shida zitapungua. Elekea kwa Mola wako upate utulivu, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyosema, arihna biha ya Bilal, kimu sala ututie katika raha, kwa sababu tukisali tunaona raha. Raha ya sala inapunguza humumu, inapunguza zile shida na dhiki na mazonge, kwa sababu unahisi uko pamoja na Allah wakati ule. Mwabudu Mola wako, kuwa pamoja naye katika dhikri, katika dua, katika kumwomba, katika sala, katika kusoma Qur'ani. Haya yatakujalia kupunguza humumu, shida na dhiki zako katika moyo wako.